Usajili za kiungo kutoka ASEC Mimosas, namzungumzia Stephane Aziz Ki, ambapo taarifa zinasema zile za ndani kabisa zinasema huenda Young Africans wanataraji kumsajili mchezaji huyo, na hili sisi likatupelekea kubisha hodi Yanga tukitaka kufahamu ukweli wa taarifa hizi uko namna gani. Ni kweli wanamhitaji mchezaji huyo au la? Tayari wameshaanza mazungumzo naye, mambo yakoje? Hassan Bumbuli ni afisa habari wa Young Africans.
Ni jambo jema, lakini mchezaji mzuri huwezi kumuona kwenye mechi moja tu au mbili ukasema huyu ni mchezaji mzuri sana mpaka hivyo. Lakini kama nyendo zetu zitaelekea kutafuta mchezaji wa namna ya kwake na mwenye quality kama zake, basi duru za usajili zikifika zitasema, zitaongea. Lakini kwa kawaida ya Young Africans sisi kuhusishwa na wachezaji ambao huwa watu, na tunasema kwamba tutaendelea kuhusishwa na wachezaji hao, wawe wa ndani wawe wa nje, sababu Yanga ni star club, unajua ina nyota mbili na hizo nyota mbili sio za bahati mbaya.
Naam.
Nyota mbili hizo sio za bahati mbaya. Tangu mwaka 1935 hizo nyota ziko pale. Watu huwa tu wanaona labda nyota urembo, nyota hiyo sio urembo, ina maana yake kuwepo pale. Ukisha kuwa star club, maana yake unahusishwa na mastaa. Kwa hiyo sisi tutahusishwa na nyota yoyote ambaye ama atakuja kucheza na timu fulani ya Kanyara au atakuja kucheza na Yanga ya Kanyara, tutahusishwa naye. Yote kwa yote, usajili ukifika bwana, mambo hayafichiki, mambo yatawekwa hadharani. Kama ni yeye, kama ni wengine wanakuja kuimarisha kikosi, basi watakuja. Kwa sasa tunajikita kwenye kuelekea kwenye ligi kuu, kumaliza ligi kuu na kutoa ubingwa. Kama unavyojua, Jumamosi tuna kipute na ndugu zetu hawa wa Namungo FC kutoka kule Lindi, na tunataka tukavunje mwiko wa kuto kuchukua alama tatu kwao kwenye ligi kuu Tanzania bara, na tunajua wamejiandaa vizuri, lakini sisi tumejiandaa vizuri zaidi.
Maana tukirudi kwa habari za Aziz Ki, inasemekana kwamba kama ambavyo jana msemaji wenu alisema ama alikaririwa akisema mmejipanga kufanya usajili wa nguvu sana, na kwa kuanzia tu mnavunja benki kwa ajili ya kumchukua Aziz Ki.
Unajua maana ya kuvunja benki wewe? Benki inaweza shilingi ngapi benki?
Maana yake mzigo unakuwa ni mkubwa sana, kwa hiyo inalazimika muweze kuvunja benki.
Mimi sipendi kuzungumzia mambo yaliyosemwa. Kama alisema kwa tafsiri ya kwamba tutafanya usajili mkubwa, maana yake tumejipanga kufanya usajili mkubwa, lakini haimaanishi kwamba usajili mkubwa huo na tutavunja benki kwa ajili ya kumsajili Aziz Ki. Swala la usajili litakapofika, it's obvious kwamba tutavunja benki ili kuweza kutengeneza kikosi kilicho imara zaidi.
Firi nako inaonekana kwamba shughuli imeisha.
Bwana, yani unajua maneno ni mengi. Si kwa ishazungumzwa tangu raundi ya kwanza, tangu hivyo na mpaka sasa hivi anazungumzwa. Acha tu yaendelee kuzungumzwa haya maneno, lakini tuwaambie kwamba wanayanga dirisha la usajili bado, na tuhakikishie tu kwamba itakapofika dirisha la usajili tutazungumza mengi kuhusu usajili, ikiwemo kufanyika kwenyewe kwa usajili ambao ndio uhakika kabisa, kwa sababu tunaendelea kuimarisha kikosi chetu cha Young Africans.
Jina ni Stephane Aziz Ki, kiungo wa kimataifa Burkina Faso ambaye anakipiga katika klabu ya ASEC Mimosas ya pale Ivory Coast, na sehemu ambayo ameonekana sio kwingineko bali ni katika kombe la shirikisho.